Ni eneo la soko la Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam ambapo baadhi ya vibanda vya biashara vikiwa vimeteketea. Baadhi ya mashuhuda wameelezea tukio hilo.
Moto uliweza kuwa mkubwa na kuweza kutoka nje, mlango ambao geti lilifyatuka na kutoka na kuweza kushika maturubai ambayo yapo kwenye kitengo cha nafaka. Kwa hiyo baada ya hapo basi moto uliweza kushika kwa kasi sana. Kwa hiyo walinzi pamoja na watu mbalimbali waliopo karibu waliweza kuwasiliana na jeshi la zimamoto.
Jumla ya vizimba 14 vya nafaka vimeteketea kwa moto huo, huku wafanyabiashara wa soko hilo wakiomba hisani.
Ni vizuri emergency police wawe tayari kupokea simu wakati zinapokuwa zimeingia. Jinsi ambavyo watu waliojitokeza kama waokoaji badala ya kuokoa mali za wafanyabiashara wamekuwa wanabeba wanapeleka.
Sisi wenyewe tumechukua mikopo. Mikopo yenyewe kurudisha inakuwa ni shida. Tutarudisha na nini? Hapa nilikuwa na magunia 20. Magunia 20 sina hata 100. Watu angalie tu watusaidieje, kwa sababu hii hali ni ngumu, afu sisi hatuna chochote sasa hivi. Tumebaki sisi kama sisi.
Mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika wilaya ya Kinondoni, Peter Charles, anaelezea juhudi za uokoaji zilizofanyika.
Tulipata taarifa ya tukio la moto wa soko la Tegeta Nyuki saa 5 na dakika 45 usiku wa kuamkia leo, na mara moja kikosi chetu kilifika eneo la tukio, tukakuta moto umeanza kutapakaa maeneo makubwa ya soko, haswa kwenye kitengo cha nafaka na matunda. Kwa hiyo crew yetu ilianza kupambana na moto mpaka pale tulivyodhibiti usitapakae maeneo mengine, haswa kwenye frame nyingine.
Hussein Shafii, TBC, Dar es Salaam.